Pia kuleta sasa kwenu salamu za pole Peter na familia nzima kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapeni pole, yuko pamoja na nyinyi na mnafahamu ameshiriki nanyi kwa hali na mali. Ni ukweli usiopingika yule mama, maana na mimi amenikuta mimi mwenyewe, ninawafahamu pia watu wengi sana ambao anaguswa na yeye kama mwanajamii kusaidia na kuungana nao pale ambapo wamepatwa na matukio kama haya. Hii ninayoona hapa ndiyo Tanzania ninayoijua. Watu wa dini zote wako hapa. Watanzania tunapendana. Watanzania wote ni ndugu. Kwa hiyo nataka niwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuja kuifariji familia hii. Kumbe tuendelee kushirikiana Watanzania, sijui vyama, rangi zetu na kila kitu, vyote ni bure. Mwisho wa siku hatima yetu wote ni hii. Watu wengi, si wachache, wanasahau sana kuwahudumia wazazi wao wanaoacha nyumbani. Namshukuru Mungu, mdogo wangu Peter hukufanya hivi. Kwa wanawaombeni sana, wazazi ni baraka. Kwa Watanzania wote, unapokuwa na mzazi msichoke kuwahudumia, maana na wao walituhudumia, wametubeba tumboni, mgongoni na kila mahali. Na hasa kwa vijana, mwakumbuke wazee wetu katika uzee wao mpaka dakika ya mwisho. Na hata haya yanayotokea ni kwa sababu Mama Margaret alimpenda mwanaye. Sasa usipopendwa na mama na wewe ukawa fundi wa kugaragara hapo pembeni ya miguu, alafu maisha yakikwea magumu unasema mama sijui amefanyaje. Kwa hiyo jitahidini kila mmoja kuwahudumia wazee wetu waliotutangulia, ndipo tunapopata baraka. Siku hizi tunashuhudia maadili kuporomoka. Tunasikia vitu vya ajabu kabisa. Ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya wakina mama, ujambazi, mauaji. Lakini yote haya, mtu aliyeshika dini vizuri hawezi kufanya mambo haya. Kwa hiyo mfano wa mama yetu ambaye kile kidogo alichojaliwa na Mungu, sehemu alikitumia kwa ajili ya kuendeleza maisha yake, lakini sehemu nyingine alipeleka kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana. Kwa hiyo hili ni fundisho kubwa ndugu zangu. Wewe kama ni wa msikitini ukafanye hivyo hivyo. Wewe kama ni wa sinagogi, ni wa kanisa, na nyinyi tukafanye hivyo hivyo, tuige mfano mwema wa mama huyu. Umpe Bwana
raha milele,